Ziara yetu ya kawaida ya kupita kwenye taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ili tuone kazi wanazozifanya. Kama mtakumbuka, sasa tunakwenda kuhitimisha robo ya kwanza ya utekelezaji wa bajeti yetu ambayo tulianza kuitekeleza Julai 1 mwaka 2023. Kwa hiyo tunakwenda robo ya kwanza ya mwaka inapita, tunakwenda kuhakikisha ile bajeti tuliyoruhusiwa na Watanzania kuitumia ni kipi kinafanyika kwenye taasisi zetu zote. Kwa hiyo ilikuwa ni ziara ya kawaida kwenye shirika letu la viwango Tanzania. Tuko hapa na tumeona kwa pamoja, kati ya maabara 9 tumepita kwenye maabara 4 ambazo zote ni za msingi sana. Maabara ya kwanza, maabara ya chakula, ni ya msingi mno kwa sababu sisi tunahusika kumlinda mlaji wa vyakula vyote ambavyo viko ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumepita kuona kazi nzuri wanayofanya wataalamu wetu kwenye maabara hii pamoja na maabara nyingine zote, maabara ya ngozi, maabara ya nguo, tumepita tumeona kile ambacho kinafanyika. Wanafanya kazi yao nzuri kama shirika na maabara imekamilika kwa ajili ya kazi ambayo wameaminiwa kwayo kuifanya na Watanzania. Changamoto ambazo tumeziona ni changamoto zile ambazo sasa shirika la viwango Tanzania linahitaji kufanya kazi na taasisi zingine ili na wao kazi yao iweze kuwa rahisi, na moja ni kupitia kwenye mipaka yetu ambako tunajua ziko taasisi mbalimbali za serikali na mifumo mbalimbali. Ni muhimu tuongeze ushirikiano wa taasisi zote hizo ili kumhakikishia mlaji wa bidhaa zote zinazoingia ndani ya nchi na hata zile zinazotengenezwa na viwanda vyetu vinakuwa ni bidhaa zenye kiwango kizuri kile ambacho kimepitishwa kitaifa na kimataifa. Masoko ya kikanda, tunayo soko la Afrika Mashariki, tuna soko la Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, lakini tuna soko letu la Afrika sasa ambalo tumeona bidhaa zetu aina 4 zimeingia kwenye soko la Afrika kutoka Tanzania. Tumeweza hayo kwa sababu shirika la viwango Tanzania linafanya kazi yao vizuri kuhakikisha viwango vyetu tulivyonavyo ndani ya nchi ni viwango vya kimataifa. Wito wangu kwa waagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi yetu wahakikishe kila bidhaa inayoingia ile inayotakiwa kukaguliwa na shirika la viwango inakaguliwa ili tumhakikishie Mtanzania ubora wa bidhaa ile. Lakini kwa wenye viwanda, bidhaa tunazozizalisha ndani ya taifa letu tunatumia ndani ya nchi yetu, lakini nje ya taifa letu, ni muhimu sana sana wakaja shirika la viwango na bidhaa zao zikakaguliwa zikawa na nembo ya TBS ili ziweze kuuzika kwenye masoko ya nje na tutengeneze imani kubwa ya wateja walioko nje ya mipaka ya taifa letu. Mheshimiwa Rais wetu amefungua mipaka ya taifa letu kupitia diplomasia ya kiuchumi. Ni muhimu sana tukalinda masoko hayo kwa kuhakikisha bidhaa zetu zinakuwa ni za viwango vya kimataifa ambazo tunavitengeneza ili tuendelee kukuza uchumi wa taifa letu. Tunakuza uchumi wa taifa letu kupitia ajira zilizopo kwenye viwanda vyetu kwa kuwa tunazalisha bidhaa nzuri zenye soko kule nje. Wito wangu na maelekezo yangu kwa shirika la viwango Tanzania ni kuhakikisha hawachezi na viwango tulivyo navyo. Viwango vya kimataifa tulivyo navyo hatutakiwi kushuka chini. Viwango vyetu ni vile vya kimataifa, kwa sababu tuna sababu ya kuzalisha ndani ya taifa letu na kuuza nje ya mipaka yetu. Pale ambapo wanahitaji kushirikishwa na taasisi zingine, ni jukumu lao shirika la viwango kuhakikisha hakuna kinachoingia ndani ya nchi hii bila kuwa wao wamekithibitisha kina viwango husika, ili tuendelee kumlinda Mtanzania.
Kwa hiyo sisi kwetu imekuwa ni ziara ya msingi sana na ya manufaa, kwa sababu tunaamini kwamba Mheshimiwa Waziri ameona kazi tunazozifanya na ufanisi kwa kiwango tulichonacho. Wito wetu ni ule ule ambao tunaotoa siku zote kwamba wale wanaozalisha bidhaa ndani ya nchi na wale wanaoleta bidhaa kutoka nje ya nchi wafuate taratibu za kupata vyeti vinavyostahili vinavyothibitisha kwamba bidhaa hizo ni bora na salama. Hilo ndio la msingi. Sasa changamoto zinazokuja zitakuwa ni za kiutekelezaji katika mfumo mzima wa Kwa mfano wa utoaji mizigo bandarini, na hiyo ndio tumemwelezea Mheshimiwa Waziri naye ameichukua, kwa maana ya kwamba matumizi ya mifumo kama ya TANSIS na ile electronic single window ambayo ndio ingetarajiwa iwe inatumika kwa TRA na taasisi nyingine zote zinazohusika na utoaji wa mizigo pale bandarini. Kwa hiyo imeonekana ni changamoto kwa sababu baadhi ya mizigo haipiti katika ule mfumo wa pamoja, zinapita katika mfumo wa TANSIS ambao sasa wakati mwingine labda hata hizo kanga anazoziongelea Mheshimiwa Waziri yawezekana zinapita huko kutokana na mazingira yake ya kikodi yalivyo hapa nchini. Kwa hiyo kama alivyotuagiza, tunakwenda kuendelea kufanya mazungumzo kuhakikisha kwamba wenzetu wa TRA wanahakikisha kwamba, kwa sababu sisi ni wadau muhimu wa utoaji wa bidhaa bandarini, wanahakikisha kwamba tuna wateja wote ambao wanaleta mizigo kupitia bandari na maeneo yote ya mipaka waweze kuingizwa kwenye mfumo wa pamoja wa utoaji wa mizigo wa bandarini, ili sasa tufike mahali tujue, je, ni tatizo la mfumo ndio linasababisha hivi vitenge na kanga viingie, au ni uzembe labda wa watumishi wetu kwamba labda kuna mambo ya rushwa na kadhalika. Sasa tusipokuwa tuna mfumo ambao tayari unatuunganisha wote, tukawa na hakika kinachopita kwenye mfumo, inakuwa ni ngumu kuelewa kwamba sasa tatizo ni nini.